Wananiita Mkojani bin Darwesh Tara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukonyoko hapa. Bado tupo katika kundi la Bingwa. Mama Bingwa.
Mm, salama.
Habari yako? Kwa nini umeitika Mama Bingwa? Kwa nini umeitika Mama Bingwa?
Kwa sababu mi ni msanii.
Ah, wewe ni msanii wake. Ah.
Kwa hiyo ni kama baba kwangu.
Nashangaa kaitika. Ah, na Mama Bingwa kaitika bwana. Mimi nikajua labda ni shemeji yangu kwa Bingwa bwana.
Hapana.
Maana madirector apenda watu wazuri wazuri.
Hakuna.
Ah, bwana. Utuambie ukweli bwana.
Hakuna.
Ah, bwana, ongea ukweli bwana. Sisi tunazungumza kidogo bwana, anaelewa.
Kweli, of course Bingwa almaarufu Frank Katamwa ni director, ni mwalimu, na kama mnavyojua kazi ya mwalimu, kumwelekeza mtu, kumfundisha katika namna moja ama nyingine. Kwa ndio maana tu kuniita mama Bingwa sijakataa, kwa sababu pia ni baba, ni mwalimu, ni mlezi hivyo.
Unielewe. Mimi sikumwambia, sikusema huyu ni mwanamke wa Bingwa. Nimeita tu Mama Bingwa. Sawa eh? Kwa hiyo bwana yeye kashajitambulisha mwenyewe. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Sara.
Sara. Sara, upo una muda gani kwenye sanaa?
Sina muda sana ila actually nilianza mambo ya sanaa mwaka 2017 niko form 3. Sikuwa serious sana, nilikuwa katika kundi moja, nilikuwa tu tunafanya tu mazoezi hivyo, kushuti hivyo, lakini ikaja nikakatishwa kwa sababu ya masomo. Nakumbuka nilikatishwa baada ya kuanza kufika form 4, unajua ukiwa form 4 unakuwa serious na masomo. Kwa hiyo nikaja pale nikaacha. Baada ya hapo, lakini sanaa ni kitu napenda. Mwaka huu ndio nikaja kukutana na Frank Katamwa. Kuna kazi yake moja aliniomba nikafanya. Baada ya hapo na mimi nikapenda hicho kitu, ilikuwa ni kitu napenda, kwa nikaamua kufanya. Nahisi kama saizi niko serious. Nahisi nitakuwa serious kwenye mambo ya sanaa.
Kwa maana hiyo sasa hivi sasa umeona ufanye kazi sasa.
Ndio.
Okay, ushafanya kazi ngapi kwa Bingwa?
Kwa Bingwa na tunagawana ndo ambayo nimefanya kwa Bingwa. Ila kuna zile nyingine ambazo tunafanya sehemu nyingine, lakini kwa Bingwa ndio hiyo tunagawana.
Tunagawana.
Yeah.
Unaonaje Katamwa kazi zake na jinsi anavyokukaa na nyinyi na nini?
Kazi zake ni nzuri, ni director tofauti, ni director ambaye anabeba, anamsoma mtu jinsi alivyo, ndivyo anaenda naye.
Madirekta huwa siku zote wanawazungumzia vibaya, wanasema madirekta malaya sana.
Hiyo ni tabia ya mtu.
Ashawahi kukutongoza?
Hapana. Kweli?
Utatuambia bwana eh?
Ingekuwa kawaida ningesema.
Haya, ushawahi kutongoza na wangapi kwa Bingwa? Kwa sababu hapo hapa pembeni usije ukakataa, hebu tuambie.
Kwenye kundi letu mimi ninavyoelewa, nahisi kama watu wameoa, mimi nahisi sijai kutongozwa.
Kwa kuniambia wewe, unataka kuniambia mtu alioa hawezi kutongoza mtu?
Kwa kujiheshimu zaidi.
Ah. Bwana tudanganya bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Huyu sana muongo bwana, tudanganya sana bwana.
Kweli sijatongozwa na mtu yoyote.
Kweli? Basi kama ni hivyo mimi nashukuru na naomba kundi lenu lifike mbali zaidi.
Nashukuru pia.
Umecheza kama nani kwenye hii nani?
Tunagawana, mimi nimecheza kama mpangaji ambaye nahamia kwenye hiyo nyumba ya huyo mama mwenye nyumba ambaye yeye ndo amepangisha hao wanaume wawili ambao ndo tunagawana.
Tunagawana.
Kwa hiyo mimi nimecheza kama mpangaji mpya ambaye nilipewa ushauri sitaki kwenda hiyo sehemu, lakini mimi nikajifanya mbishi, nikaenda hapo na nikakuta madhira ambayo of course hela yangu inanitesa.
Ah, okay, umeingia kwenye nyumba ambayo wewe mwenyewe yani unaona au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, na kikubwa nilichokuwa nataka nikuulize kikubwa sana. Wewe umesoma, Mpaka form 4, sivyo?
Ndio. Ndio.
Na unasubiria majibu ama majibu yashatoka?
Nishatoka.
Yashatoka. Sasa hivi umeona sanaa iwe moja kwa moja ndo kazi yako ama unasema nipo tu afu baadaye mambo yakikana natoka?
Hapo tuseme ni kama kazi pia.
Ni kazi yako, maana umeona mimi ndo kazi yangu nimeichagua.
Yeah, japokuwa pia ni na professional yangu, lakini kazi pia ni kitu napenda, ipo katika damu. Yaani sanaa.
Sanaa bwana ni kazi. Kama utaichukulia kazi ni kazi. Ila sanaa ukiichukulia ni sehemu ya kupoteza muda, nayo inakwambia inapoteza muda, hautofika. Ila ukiifanya kazi, basi ukifata protocol zake, basi itakuwa kazi kwako. Maana sanaa ina wigo mkubwa sana. Umeelewa eh?
Ndio.
Na hata mimi nakushauri kama unaichukulia sanaa kama kazi, basi ichukulie kazi. Kwenye sanaa kuna matangazo, kwenye sanaa kuna mambo ya vipindi, kwenye sanaa kuna mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Unaelewa? Unaweza ukawa mwigizaji lakini ukatokea sehemu nyingine kabisa. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Haya. Una umri gani?
Miaka 21.
Miaka 21, bado muda wa kujitafuta. Huo muda wa kujitafuta sana kwenye maisha na kwenye sanaa. Kaza buti dadangu.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Sijaona sanaa yako lakini tukiona basi nafikiri anaweza akasogea. Unaweza ukasogea. Tunaelewana vizuri eh?
Nashukuru.
Kaza buti, usikate tamaa.
Sawa.
Ushauri wa mashabiki wenu wa Bingwa unawaambia nini?
Na mengi ya kushauri, ila moja, wafuatilie kazi zetu za Frank Katamwa. Sasa tunagawana, utanikuta pale ndio utakaponijua. Kingine nataka kuonyesha tofauti, yani tuonyeshe tofauti kwamba wanatuchukulia kama sanaa ni kazi fulani ambayo haina heshima. Kwa sababu mfano kama mimi kwa mara kwanza kuniona watu kuna kazi nimefanya, wali adapt kidogo. Wewe una dini, sijui tumekuona huko, sijui nini, sijui nini. Mimi majibu yangu ni kwamba naambia endeleeni kuangalia, yani kama unahisi labda niko hivyo, yani mbele utakuja kuona hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba waendelee kutazama waone ni nini ninacho cha tofauti.
Okay.
Ndio.
Haya. Basi tunashukuru sana.
Asante.
Haya, unaitwa Dada Sara eh?
Yes.
Mtu akitaka kukupata kwenye social network zako za kazi zako kukufuatilia?
Kwa TikTok ananipata kwenye February 02, Instagram hivyo hivyo kwenye February 02, WhatsApp
February Queen February. Okay. TikTok Queen February 02, Instagram Queen February 02, si ndivyo?
02, Instagram hivyo hivyo 02, ndio hivyo hivyo kwenye February 02.
Facebook Queen February. Bwana, nafikiri mmeipata hiyo, lakini msiingie kwenda kutongoza watu. Mnakwenda kwa ajili ya kumpa support kwenye kazi zake tu na kusapoti hii tunagawana. Tunaelewana jamani? Basi asante dadangu.
Sawa, nashukuru pia.
Okay, tulikuwa na dada Sara na bado tupo na kundi la Bingwa. Tunaendelea kuzungumza nao tupate mawazo yao ama jinsi ambavyo wao wanavyofanya kazi na hii kazi yao ya tunagawana. Tutakwenda kuongea na Mkulungwa lakini mwishoni. Leo tuzungumze na hawa kwanza. Subscribe channel yako ya Mbea wa Mtaani, mtangazaji wako anaitwa Mfukunyuku. Chao. Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.